Wakati serikali ikijiandaa kushirikiana na sekta binafsi katika usajili wa vikundi vyote vya wajasiriamali ili viweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, wananchi hasa vijana wanapaswa kuitumia fursa hiyo kwa kupata ajira ambazo uwezo wa serikali wa kuwaajiri wakati huu ni mdogo. Wito huo umetolewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, wakati akiyafungua maonyesho ya siku mbili ya wajasiriamali ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanayofanyika katika bustani za Mnara wa Kumbukumbu ya Mapinduzi uliopo Mwembe Kisonge Michenzani mjini Zanzibar. Balozi Seif Ali Iddi amesema
Serikali yetu iko tayari kukutana na taasisi yenu, taasisi za sekta isiyo rasmi, ili kuandaa mpango wa kutoa mafunzo ya ujasiriamali shehia kwa shehia, wadi kwa wadi, jimbo kwa jimbo, ili taaluma hii ya ujasiriamali izidi kuenea pande zote za nchi yetu, Unguja na Pemba.
Amesema taifa linaelewa changamoto zinazowakumba wajasiriamali zikiwemo ukosefu wa mafunzo ya mara kwa mara, mitaji midogo pamoja na maeneo ya kufanyia biashara zao, mambo ambayo yanachangia upatikanaji mdogo wa ufanisi wa kazi zao. Alieleza kwamba changamoto hizo zitafanyiwa kazi na serikali ili kuiwezesha sekta hiyo binafsi ya ujasiriamali kuwa kimbilio kwa vijana walio wengi, hasa ikizingatiwa uhaba wa nafasi za ajira zilizopo serikalini. Mapema mkurugenzi mkuu wa Benki ya Posta Tanzania Bwana Sabasaba Moshingi amesema,
Niwaambie wajasiriamali, ili tupige vita umaskini, lazima tuungane katika vikundi, tufungue akaunti na kuweka akiba, na vile vile tukope ili kukuza biashara zetu.
Bwana Sabasaba amesema Benki ya Posta Tanzania tayari imeshafungua akaunti 4,000 za vikundi vya vikoba na akaunti nyingine 1,000 kwa vikundi visivyo rasmi kutekeleza azma ya benki hiyo tokea ilipoanzishwa kwake kwa nia ya kumkomboa mwananchi. Akitoa salamu, mwenyekiti wa taifa wa Shirikisho la Wajasiriamali Tanzania TISF Bwana Masudi Hassan Maftaha amesema taasisi hiyo inatoa siku 60 kuanzia leo kuendesha mafunzo bure yatakayowajengea uwezo wa kitaaluma wajasiriamali hapa Zanzibar.
Kazi na tutahakikisha kwamba mama Mzanzibari mjasiriamali, kijana Mzanzibari mjasiriamali anapata kuwezeshwa ili aweze kuondokana na umaskini unaokabili taifa letu hili.
Bwana Masudi amesema Tanzania sio ombaomba iwapo mipango imara itadumishwa katika kuwajengea uwezo wananchi wake, hasa wale walioamua kujikita katika sekta ya ujasiriamali. Tanzania hivi sasa ina wanachama wa vikundi vya ujasiriamali wapatao milioni 7,284,000. Kati ya hao wanachama 100,000 na vikundi vilivyosajiliwa vipatavyo 1213 viko visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka Michenzani, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.